Hapo hapo ukiwa katika pointi hiyo hiyo, umezungumza vingi sana. Nimesikia kwamba Diamond ni mtu ambaye by nature moyo wake umeumbwa anapenda kusaidia, ni mtu ambaye ana mapenzi makubwa sana na hii game na wasanii wenzake kwa ujumla. Katikati hapa kuna hizi story ambazo zilikuwa zinaendelea kuhusiana na msanii Ibra wakati anatoka kule upande alipokuwa, na nilikusikia ulitia neno kidogo. Nataka leo tuambie kwa upana nini kilikuwa kinaendelea kati ya Diamond na Ibra mpaka kusemekana kwamba kuna mchango kidogo ulitoka kwa bwana Ibra. Zina ukweli hizi story?
Stori za watu tu.
Yeah.
So nikwambia yani ubaya wafanye wao. Shifa mzuri ubaya wafanye wao. Lakini ukiwa kwa Diamond huko unasikia milio. Lakini wakifanya wao sina msemo wetu fulani tunao Swahili tunasema wakifanya wao mabaharia, wakifanya zao si neno si kwa baya kulizungumza.
Hakuna no.
Tuliache tu.
Vidole juu. Ushaelewa vizuri?
Yeah.
Wakifanya wao
Mabaharia.
Habari.
wenzao vidole juu. Ushaelewa vizuri eh?
Yeah.
Yeah.
Ndio nikakwambia ukitazama Platnumz ni mtu ambaye asili yake sio mtu wa kujibu mashambulizi kwa sababu man alima makanao fakad naja, mwenye kujua nafasi yake amefuzu. Platnumz anajua nafasi yake na anajua vijana wote huwa wanataka nini. Yaani kila unamuona ana attack kwa Platnumz, Platnumz anajua anataka nini brother.
Yeah.
Umemfahamu vizuri?
Yeah.
Na uzuri ana watu ambao sio wandawazimu brother. Yaani sisi. Unajua mtazamia, mimi mtu akaniona nje hivi akaona kama jamaa machawa tu brother. Sisi sio machawa kwa Platnumz. Sisi tuna uwezo wa kumwambia acha na akaacha. Believe ninachokwambia.
Kwamba mna sauti.
Yeah.
Nakwambia kweli.
Heshima.
Ametupa respect hiyo.
Yeah.
Heshima hiyo. Na sio tu sisi, kila ambaye Platnumz yupo kwa Platnumz nayemuona anashauriana na jambo na jambo ukiona limekuja mbele basi jua hilo limeshauriwa na watu wengi.
Yeah.
Sijui umenielewa vizuri?
Yeah.
Na watu wengi.
Wengi.
Kwa sababu gani? Kwanza anajua position yake, nafasi yake. Na sisi pia tunajua position zetu. Hebu wewe mpaka neno nimekuambia Kiarabu, maana alima makanau fakad naja. Nisijue position yangu. Yaani mwenye kujua nafasi yake amefanyaje?
Yeah.
Amefuzu brother.
Ni kweli.
Unajua watu wengi wanaamini kwamba kusoma sana ndio labda kuwa
Na akili.
Wasomi hai.
niwape tu watu hii kwa Kiarabu. Rabbi zidna ilman warzuqni fahman. Hii dua takiwa iombe sana.
Ndio.
Ukiacha elimu kuna jambo linaitwa ufahamu brother. Ufahamu ndio jambo kubwa mwanadamu anatakiwa lipiganie.
Kuliko kitu kingine chochote.
Elimu ni kujua tu brother. Yaani elimu ni kitu gani? Ni kujua tu kwamba hisi mfano mwanzo ulikuwa hujui kama hii ni iPhone. Ukijua tu hii ndio elimu ushachukua hapo. Sasa kufahamu nini kazi ya iPhone, hiyo ndio
Ndo shida.
Ricardo Momo mzee wa
watu wengi
Yeah.
busara.
wanafanyaje?
Ah, baba ya Dar
Sio umefahamu vizuri.
Yeah.
es Salaam.
Sasa ndio alichonacho Platnumz.
Yeah.
Ni msikivu, ni mwelevu. Na ndio maana anatambua kwamba huyu anataka nini nao kwangu.
Yeah.
Ndio maana anataki. Simpi hiyo position. Anaendelea na nini? Na sasa anapoendelea na harakati zake, mtu ndo anapokosa pale. Sababu Platnumz akisema kila atake aijibu.
Pakushambulia.
Yeah.
Brother, wewe unaona inavyokuwa si mchezo eh? Yaani mtu anapopata position. Platnumz akijibu tu, mfano akimjibu tu mtu, brother, yule mtu anapata position kubwa.
Kwa nini alijibu ya Mbosso wakati ambapo tulitegemea pengine la Harmonize ndo lilikuwa kubwa zaidi na angetoa
Mbosso.
Sasa kuna muda unatazama.
maelekezo?
Unajua kuna mfano kama ukiangalia ya Mbosso, hajakuwa majibizano ya Mbosso kutaka kitu. Ilikuwa ni majibizano ya kuwekana sawa, yani ya kutoa tu madukuduku kwa lile linaloendelea. Kwa sababu kitu kilichozungumzwa pale kuna kwamba ni kitu ambacho lazima huyu kitampeni na majibu ya huyu, huyu naye amempeni. Ishara mzuri yani pale inaitwa kugombania karia kwa Mbosso,
Yeah.
Na.
kwa Platnumz kulinda heshima yake.
Okay.
Umeona ilipo, huyu analinda heshima yake, huyu anagombania karia yake.
Okay.
Kulikuwa lazima yawepo majibizano ili kuwekana sawa, mambo yaishe.
Sure.
Ushaona mzuri?
Ndio.
Alafu kuna mtu anaona kusema huyu ananitafuta, kashaona kwamba njia yake ili iwe sahihi ni mimi kujibizana naye, ndio simpi opposition. Utatekenya unajua mtu oh, cheki namna hiyo. Kicheka tu shamba mtu position brother.
Surely. Wakati tunazungumza Na historia pia zipo, utakuwa unatuko ndani ya taasisi kwa vitu vingine ambavyo maybe tunaenda tofauti.
Naam. Ndio.
Sisi tunapoona msanii anakuwa ndani ya record label na anatoka, kunakuwa kuna story nyingi ambazo zinaendelea, ikiwemo kulipa kiasi cha pesa kwa sababu ya mikataba inavyosema labda, lakini pia maybe kuwa na kabla hajachukua ile YouTube yake na nini na nini, kuna vitu anatakiwa vifanye.
Ndio. Ndio.
Tuliona hiyo alivyotoka Rich Mavoko, tuliona alivyotoka Harmonize, tuliona pia kwa mtu kama Rayvanny nasikia alilipa pia kiasi cha pesa. Lakini story labda zilikuwa chache baada ya kutoka Lavalava kwenye record label ya WCB. Natamani utujibie issue ya Lavalava kuhusiana na yeye kuondoka WCB. Alifikia makubaliano na ninyi mliyataka kuondoka. Nijibu pia na rumor zilizopo mtaani ya kwamba inawezekana ya kwamba moja ya biashara iliyowahi kufeli ama haikuwa bora zaidi WCB ni pamoja na Lavalava, na ndio maana hata baada ya kutoka hakukuwa na story nyingi.
Kwanza haikufeli. Kufeli manake, unajua hapa kati mmeonyeshwa namna ya kufeli kwa lebo na kufaulu kwa lebo. Hapa kati mmeonyeshwa. Unajua kuna wakati juu Mwenyezi Mungu ndio ni maji, unajua Diamond ajibu mtu ila kuna muda mnaonyeshwa kwa vitendo. Ndio ujue Mungu yupo namna hiyo. Subira siku zote. Ukifanya subira, kwa sababu uongo mara nyingi unatangulia na lifti, ukweli unapanda ngazi. Sasa uongo lazima uwahi, sio upanda lifti ya ghorofa 100 brother. Alafu ukweli ndio kwanza ngoja na kwenye ngazi namna hii ghorofa 100.
Mdogo mdogo. Yeah.
Kwa hiyo ukweli unakaa sana kule juu. Mpaka ukifika kweli ndio ukweli, ndio uongo unakuwa hauna nafasi. Sasa uzuri vitu vingi vya uongo hapa vimepita hapa kati. Mfano kwa upande wa Lavalava tu, Lavalava tu kafeli. Lakini hebu tuhesabu hits za Lavalava ambazo alizokuwa nazo akiwa ndani ya Wasafi. Ukiplay nyimbo za Lavalava nyingi zote ni hit song utazikuta ambazo ndani ya Wasafi. Ushaba mzuri. Sasa kuna tofauti ya kufeli, labda hapo tuseme kwamba kuna kuwa msanii mkubwa, ushaba mzuri na mtamkompea Lavalava kwa kutokana na wasanii wengine mnaowaona walikuwa ndani ya Wasafi, sio kwa wasanii wengine wa nje.
Exactly.
Ushaba mzuri, na sio kwa waliofeli katika lebo zingine brother.
Yeah. Ndio.
Umefahamu mzuri?
Yeah.
Ni mbingu na ardhi.
Yeah.
Mtamkompea Lavalava kwa wasanii wengine waliokuwa ndani ya Wasafi, waliofanya vyema zaidi ndani ya Wasafi. Mtamkompea hivyo. Mtamkompea Lavalava katika biashara, sio kwa kufahamika, sio kwa kutoa hit song, kwa biashara. Na wai kwa biashara kwa sababu ya wasanii wa Wasafi wengine mnaowaona. Ushafahamu mzuri?
Yeah.
Ndio lazima mtazungumza kwamba kufeli. Hakufeli. Kufeli maana yake tungeona Lavalava ametoka afa na malalamiko. Sina nyumba, sijakuwa na gari. Hapo kufeli hapo. Mimi nilikuwa nafika pindi nakula miogo Wasafi. Ifika pindi Wasafi. Hamna hata msanii mmoja ambaye Wasafi alilalamikia njaa. Maanake kwamba lebo ilifanikiwa. Lengo ni kuwatoa kwenye umasikini na kuwapa maisha mazuri. Kuwa tajiri ni kadari na majaliwa ya Mwenyezi Mungu.
Amen.
Kuwa tajiri ni jitihada zako wewe sasa msanii, sio tena lebo.
Okay.
Lebo haina mamlaka. Lebo haikai, haishi mbinguni ikasema kwamba inagawa riziki, hapana. Lebo inafanya jitihada, inakuchukua, inakuleta pale kwenye nafasi. Wakati inakuchukua inaona kabisa kama wewe una maisha magumu, inakubrandi. Moja branding, utaambia bwana brother, hapa hatuzururi ovyo. Hapa tupigi show za ajabu ajabu. Hapa tuchukue endorsement za ajabu ajabu. Hapa utapewa usafiri, branding hiyo, hapa utapewa mahali pa kukaa. Vyote hivyo unapewa kabla hujakuwa biashara. Hapo unatengenezwa kuja kuwa biashara. Sio nzuri? Afu lebo inapambana huko sasa, inawekeza huku kuanzia kazi yako ya kwanza, nguvu mpaka kuna sehemu inafika. Hivi ukiangalia utokaji wa Lavalava, kuna kasoro gani kwenye lebo ambacho haijafanya? Kuanzia naanza bora tuachane mpaka kuna akufika hapa.
Hakuna.
Sasa kufika hapa sasa kuja chini yayo sio tena kazi ya management hiyo. Hiyo ni jitihada ya msanii.
Okay.
You know my brother? Yaani jitihada ya nani? Ya msanii kwamba aamue abaki pale, aidha ashuke ama afanyaje?
Ya msanii binafsi.
Aende. Ndio maana lebo ukiangalia ilivyomtoa Harmonize, hawakubaki na Harmonize peke yake. Akaja nani? Rayvanny. Yaani sababu tayari Harmonize ishakufanyaje? Ishakuleta hapa, yaani ishakuvusha barabara sasa. Jangwa lile. Haya, nenda jitafutie maji huko, jitafutie tena nyama ule.
Chakula.
Baada hapo tukamchukua Rayvanny tukamvusha barabara, tukamwacha naye.
Yeah.
Tukamchukua sui Mbosso, haya vuka barabara nenda.
Lava Lava vuka barabara anenda. Zuchu anenda. D-Voice anenda. Sasa huko sasa sio tena kazi ya lebo, wewe kuwa nani?
Okay. Maybe Lavalava alikuwa na feli wapi kwenye kujipambania yeye mwenyewe kufika kwenye hizo level ambazo Rayvanny yuko nazo, Mbosso yuko nazo, Zuchu yuko nazo, mtu kama Rayvanny pia yuko nazo.
Mimi sisemi kufeli. Unajua cha kwanza inabidi uelewe kila mtu ana ndoto zake kwenye maisha.
True.
Kila mtu ana malengo yake. Usifikiri yupo msanii mmoja amesha kuniambia siku moja, nimwambia sasa msanii wangu, mbona unafanya sana hizi harakati juu hizi sometimes unajiongeza sana. Vipi investment yako unavyoiweka hii income unaionaje? Sitakuwa taabu. Akasema mimi manager mimi siangalie hela. Mimi nataka umaarufu.
Takiela na maarufu.
Yaani yeye moja ya target zake ni umaarufu.
Okay.
Hataki hela, yeye anataka afahamike.
Yes.
Kwa hiyo angalie mimi hela nini? Yaani angalie si mimi naingiza kiasi gani. Yeye anataka afahamike. Umefahamu vizuri? Sasa kuwa mkubwa inategemea na malengo. Innamal a'malu binniyati. Mwenyezi Mungu anasema, Mtume anatusema kwamba Mwenyezi Mungu atamlipa mtu kutokana na kile ambacho anachokidhamiria kwenye nyoyo yake. Na Mwenyezi Mungu alivyo anajibu kutokana na maombi unaomba wewe brother. Ukiwaza 10,000 utapata 20,000 yako, utapata 10,000 yako. Yeah, ukifocus na bilioni ndio unagundu ukosi 300 milioni. Hapo ndo, yani hapo ndo riziki yako ngumu sababu umewaza big. Sasa sio kila msanii anaweza akawa anawaza big. Wengine anaweza kuna vitu alikuwa katika maisha yake havipati. Afu akafika pindi akaona sasa ana uwezo wa kulala katika nyumba, akalipa kodi, ana gari.
Imetosha hiyo.
Yeah.
Young Lunya alisema analala studio sasa hivi ghetto mashuka meupe.
Ushaona mzuri? Umefahamu vizuri? Ana gari, bebez.
Kipaumbele.
Sio zifuatee zinakuja zenye jamani upo.
Yeah.
Umefahamu vizuri?
Yeah.
Kwa aina zote wa Kikristo, wa Kiislamu.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe, wanakuja wote hao.
Ndio.
Ushaona vizuri eh?
Yeah.
Nanilio huko sema matajiri, ndugu yangu nisuza, hebu nitumie akaunti yako benki.
Yeah.
Tu mzigo umeingia. Ushaona vizuri? Yaani mtu maisha yake anakuta ni kwa mwaka ni maisha yake yanakwenda tu vizuri. Kwa kazi yake ni kumaintain tu yeye.
Yeah.
Ni kutoa tu nyimbo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hakutoa pesa.
Hujanielewa, nifahamu vizuri. Ni kutoa tu nyimbo. Kutoa pesa ifika pindi Diamond tuitaka lebo sasa tu yani wenyewe ita kuna nini kufanya nini?
Walivyoondoka record label. Kui renovation, kuinanili upya.
Kuiba kuinanili upya. Tukaona sasa kila yule ambaye alikuwepo zamani, Shamzu naye tumpe nafasi. Ndio maana hata wakati Mbosso anakwenda pale aliongea na Diamond vizuri tu. Mwenyewe alikwenda kwa nia ya kutoa mlungula. Pale makambi ya mimi ngambia Platinum sasa mlungula siboto ngimpa akaunti yangu ingie tu, akasema hapana. Huyu ni mdogo wangu, nimeishi naye kwa uzuri, mwache naye akale starehe zake. Akapigiwa simu la hapo, bwana mdogo wangu na wewe ndo kuna upenyo hapa, tayari mwanga ushapatikana. Unaona kama ni sahihi na yeye kwenda, unaweza tu kaenda mdogo wangu, ina shida. Naye akaona mimi ni sahihi kwenda, hata mimi niende. Naye akaenda. Ndo unaona, kwa hiyo ukiangalia unaona waliobaki wale wote waliobaki sasa hivi ni zao jipya.
Sawa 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 Ricardo, kwa sababu ya muda, kwa uzoefu wako naomba uniambie, ni kweli kwenye music industry kuna uchafu kama ambao unazungumzwa huko mtaani compared na kauli ya Harmonize aliposema kwamba wakati kuna siku moja wakati anafuatilia mkataba wake kutoka WCB, Diamond alikuja akamwambia nipe mkono tushindane, uniwezi kiserikali, uniwezi neno lingine sijui kama linaruhusiwa kutamka hewani, lakini ni mambo ya kishirikina, wala uniwezi kwa chochote.
Ushaona mzuri, sio lile la zamani.
By experience yako nataka kujua na compared na hiyo kauli ambayo imezungumzwa hapo,
Hayo ni maneno tu. Ni maneno tu ambayo mtu akinikera, hata mimi naweza nikakwambia jambo hapo kwamba niambie kwa chochote aje. Nitakupiga kwa Qur'ani, nitakupiga kwa ilizi, nitakupiga. Unajua si maneno tu naweza nikazungumza. Kwa sababu inategemea, ushirikina upo.
lakini hizi zipo zinakuwepo.
Ushirikina upo ila kwa sisi tumeambiwa tusiuamini. Lakini ushirikina upo. Yaani hasadi, husda zipo. Hata kwenye vitabu vinaeleza. Lakini kuna maneno yanategemea mtu umemkera kiasi gani. Na kukerwa sio mpaka umuoneshe hivi. Inategemea mtu kayasikia maneno gani. Unajua mnapokuwa mpo watu wengi, kila mtu ana maneno yake.
True.
Kuna vitendo unavifanya vikamimi na nchefua. Afu akaja mtu akawa anavishindia msumari. Lazima vikutie chuki mwisho wa siku. Chuki inakujaje? Mfano mzuri tu. Wewe mimi mshikaji wako.
Tunakula wote, tuna ball nini, sema mzuri, unajitoa kwa ajili yangu mimi. Alafu unajua ukasikia tu baba Momo anakusnitch. Sio umepatia hapo, Momo anaongea vitu vya ajabu ajabu sana kuhusu wewe. Hivi unakuwa na pain namna gani?
Noma.
No.
Noma eh?
Yeah.
Kwa siku afu kuna utabidi uanze kufuatilia yale mambo na kweli Momo hafai. Sasa kuna wengine wanaweza kukaa kimya, kuna wengine hawawezi, watakufuata kuface. Kwa anapokuface usitegemee kwamba atakufuja salamu alaykum salam. Ndugu yangu, nimeona unanisema mimi siwezi, mimi mnyonge wa Mungu, mimi nina pressure. Lazima nikufuate nikuoneshe kama mimi mwenyewe au unawafanya mimi mwamba na nitaku. Unifahamu vizuri?
Yeah.
Yaani lazima vitu vipo ni vya kawaida tu. Havipo hivyo. Ushaona vizuri? Sasa watakiwa sasa sisi tupime katika hayo yanayozungumzwa au maneno hayo yanayozungumzwa na wema upi ulikuwa mwingi zaidi. Umefahamu vizuri eh? Yaani msichukue tu kitu kibaya tu. Mtu kanaongea fulani hivi, fulani hivi, fulani hivi. Tupime na wema
ambao wamefanya.
Amefanya. Upi una nguvu zaidi?
Mzani una balance wapi?
Wewe.
Bana Ricardo, muda umetukimbia mzee na tumepata mengi leo. Mimi nataka tumalize na hii ni ya kwako mwenyewe personal, tumeongea mengi sana.
Ndio.
Ricardo, kuna kaswida moja upo na Lava Lava ya Ramadhani.
Ya Ramadhani
Kiukweli ni kaswida ambayo kila ikifika kipindi kile cha Ramadhani iko tu hapo yani.
Ya, ile si mchezo. Ile inaitwa kiboko ya mahirizeni ile.
Bwana, tuendelee kuzitarajia.
Mimi sio uwanja wangu huko.
Uigusa kidogo.
Unajua usio kama mtu ambaye hajulikani anataka nini, ndio maana anafanya kila kitu.
Yeah. Yeah. Yes.
Mimi uwanja usipiti.
Yeah.
Huko ni watu ambao hawajulikani wanataka nini. Ndio maana wanafanya kila kitu. Unajua watu hao. Msanii kuimba yeye, kuigiza yeye, sio kamera yeye.
Yote anafanya yeye.
Hiyo ni mtu ukifanya hivyo maana hujulikani unataka nini.
Yeah.
Yeah.
Yes.
Cha mwisho kabisa Momo, cha mwisho kabisa. Juzi hapa zimetembea picha nyingi za bwana Simba kaoa. Na wewe ni mmoja kati ya watu ambao unapenda unishaye kuzungumza, unapenda watu waoane Kiislamu na nini.
Ndiyo.
Lakini picha zile zinaonekana bwana, mbona kama AI ilikuwa hajachanganya? Maana kipindi hiki watu wangesema AI. Hii vipi, mbona wenyewe tu na share Ricardo hayupo tena ndo kaka mkubwa, inakuwaje?
Yeah. Amna.
Ile ndoa ilifanyika ile?
Ni kawaida sana. Unajua kwa sisi Waislamu hatutaji vitu vingi.
Ndoa ilifanyika. Wameoana wale.
Wameoana, sikathibitisha nani ile Platinum kwenye peji yake. Hivi kuna mtu mwingine anaweza akathibitisha zaidi isipokuwa mhusika mwenyewe?
Mwenyewe, yeah.
Isipokuwa watu hatupendi mambo mazuri. Tunapenda sana shari brother. Sio mzuri. Platinum mwenyewe amethibitisha kwenye peji yake. Mimi ni nani nizungumze kama ndio ama sio?
Na nyinyi pia mliona mtandaoni lakini.
Ikiwa hapana, Platinum amethibitisha lile jambo na mimi aliniambia kwamba nikaha kafanya shamba mzuri, ameoa na amethibitisha mwenyewe shamba mzuri. Sasa vitu vingine hauwezi kubishana na ukweli hata siku moja. Ndoa ni watu wawili kwanza. Shamba mzuri, ndio maana hata kwenye ndoa kuna Mwenyezi Mungu anasema wajaala bainakum mawadatan wa rahma, amejalia kati yenu mapenzi na huruma. Sasa hii wa rahma hii inaingia vitu vingi sana, lakini pale cha kwanza mapenzi. Ukiangalia sasa, unatakiwa ujiulize tu, Platinum ampendi bibie unavyoona, hajaoza, hajaloa.
Shata shata, mkubwa. Tepe tepe pale.
Sasa kwa nini ashindwe kuoa? Ndio mzuri, kwa nini ashindwe?
Yeah.
Kwa mengine tusipende vitu vibaya. Inapotokea jambo zuri, jambo la kheri, sababu mwanzo ilikuwa kabla hajamuoa watu muoe, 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 muoe.
Yeah.
Kaolewa tena.
Kasema nimeoa tena. Hajaoa, hajaoa jamani. Mnataka nini Watanzania?
Momo, asante kwa time yako.
Shukrani sana.
Asante sana kwa kusikiliza Flavor. Kesho pia tutakuwepo hapa saa 8 mpaka saa 10 kamili za jioni, and we are so happy